Kinachosubiriwa sasa ni muda tu wa ile firimbi yenyewe kuweza kuruhusu mchezo kupigwa baina ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Algeria. Moja kati ya miamba mikubwa, na amenukuliwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Kim Poulsen akisema Algeria ni miongoni mwa miamba ya soka barani Afrika. Kwa hiyo na sisi tunapaswa kuitazama kama miamba kweli kweli, ambapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa tutaiona nini ambacho kitatokea. Lakini najua Mtanzania unajiuliza kwamba Algeria tunafahamu ni timu ambayo inatokea ukanda wa kaskazini mwa bara la Afrika, na timu za ukanda ule wa kaskazini mwa bara la Afrika zimekuwa na utamaduni ama tabia inayofanana hivi. Wanapocheza nyumbani, pengine ugenini, kwenye mechi hizi za labda ya pili kama hivi ya kwenye kundi kufuzu michuano ya AFCON, wanakuwa na tabia gani na kadhalika. Na basi atakayetukatia hiyo kiu ya kutufahamu ni moja kati ya watangazaji hodari na bora kabisa kutokea Azam TV, mtangazaji wa soka Iddy Salum Kidedea Ulama, ambaye yeye ameishi huko kaskazini mwa bara la Afrika kwa miaka mingi, zaidi ya miaka 8 ameishi huko. Hata Kiarabu anakizungumza vizuri. Kwa hiyo tutapata uzoefu mzuri wa timu hizi kutoka kaskazini mwa bara la Afrika ikiwa tunakwenda kukutana dhidi ya Algeria. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Ulama Iddy Salum Kidedea, habari za wakati huu?
Bwana nzuri sana, habari za wakati huu nzuri.
Kwa Kiarabu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhabib Oscar wa Mringo fil kamera. Alhamdulillah tamam. راجل مشتغل كويس، كويسين جدا. دلوقتي عايزين نتكلم عشان الكورة يوم الأربعاء إن شاء الله، منتخب الجزائر ومنتخب تنزانيا في الكورة أفريقيا إن شاء الله. بإذن الله هيحسبوا إن شاء الله TaiFA STARS مع الجزائر إن شاء الله. Yani maana yake ni kwamba tunacheza na Algeria siku ya Jumatano.
Hiyo maana yake?
Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu siku ya Jumatano tuweze kupata matokeo. Nafikiri ndio kitu kikubwa sana kwa Watanzania dhidi ya Algeria, timu ya taifa ya Algeria ambayo imeshatua. Kwa hiyo wanasubiri tu Stars kwamba watachukua alama tatu nyumbani ama wataondoka nazo, lakini sisi tunasema inshallah Mwenyezi Mungu yupo, tutazibakisha.
Bwana, mambo haya, vitu hivi. Na Kidedea, umeishi kule kaskazini mwa bara la Afrika kwa zaidi ya miaka 8, muda mrefu. Timu ya Algeria inatoka ukanda ule. Ni timu ambazo zinapocheza michezo ya ugenini zina tabia ya kucheza vipi? Tunafahamu ni timu kubwa, ina wachezaji wenye majina makubwa, ina historia kubwa. Wanapokwenda ugenini wanacheza kwa namna gani? Wana tabia zipi?
Tabia za nchi za Kiarabu hususan wanapocheza katika michezo ya kuwania kufuzu, mfano kama tunasema kwamba fil majumuat bimaana kwenye hatua za kuenda mbele, kusonga mbele zaidi katika grupu, wanakuwa na tabia moja kubwa sana. Wanakuambia nyumbani ubakisha alama tatu, then unapokwenda ugenini basi kama unashindwa kupata matokeo ya alama tatu upate alama moja. Na ndio maana katika michezo yao yote, si tu kwa timu za taifa, mpaka hata vilabu vyao katika vilabu, michuano ya vilabu barani Afrika, tumeona mara nyingi sana wanapokwenda away tunasema wanapaki basi, yani kwamba wanaitaka ile alama moja, sio kuachia zote. Kwa hiyo hata kwa timu za taifa wamekuwa na tabia ya namna hiyo kwamba wanapokwenda kucheza away dakika 45 za kipindi cha kwanza wanapima uzani. Kama mechi inakuwa ni tafu zaidi, basi kipindi cha pili wanakuja kupaki basi wapate alama moja, lakini sio kupoteza mchezo.
Na kwa hivyo tutarajie pengine watu wengi wanahofu kwamba Algeria watakuja, kumbe inaweza kuwa tofauti pale uwanjani.
Algeria si mara ya kwanza kucheza na timu ya taifa. Walishacheza hapa 2-2, tukapata matokeo ya 2-2, yaani sare, lakini pia tukawafunga hapa nakumbuka.
2-1, 95.
95 of course. Kwa hiyo tumeona ni timu ambayo imekuwa na wachezaji wakubwa, wachezaji ambao wamekuwa na experience. Ukiwazungumzia naamini Algeria, kina Ismail Bennacer, kina Issa Mandi, kina Mustafa Zeghba, ndio kikosi cha sasa hivi cha mwalimu Jamal Belmadi. Kwa hiyo kikubwa ambacho tutakachokitarajia siku ya Jumatano, wanakuja kupambana of course kupata alama tatu kama walivyopata nyumbani kwao dhidi ya Uganda. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni dakika zile 45 za kipindi cha kwanza tutazicheza vipi sisi? Kama tutafunguka bila kuwa na tunasema na tahadhari kubwa, wakituadhibu ni wazi kwamba kipindi cha pili kitakuwa kigumu sana kwetu, kwamba wao kile ambacho wamekitaka wamekipata kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni umuhimu wa kujilinda kama tunashambulia kwa kushtukiza. Bila shaka mwalimu anafahamu mbinu za kucheza na Waarabu. Kwa hiyo hao wamekuwa na tabia hiyo, wanaangalia upepo Dakika 15 za kipindi cha kwanza, zile dakika 45 wanazigawa mara tatu, wakiona kwamba ni timu ambayo inawezekana wana push kuweza kupata matokeo ya mapema.
Moja kati ya silaha kubwa kwa timu hizi inaonekana kuwa ni spirit, ile ari ya upambanaji, ya ushindi. Wakiwa nyumbani wanachagizwa sana na mashabiki. Wakiwa ugenini huwa wanatumia silaha ipi ya kuwafanya kuipata ile ari na morali yao ya kuyatafuta matokeo?
Wenyewe wana msemo wao, wanasema fil awwal fil watani, al awwal yani muntakhab. Kitu cha kwanza ni timu ya taifa. Kwa hiyo mchezaji anapochaguliwa timu ya taifa tayari ana vitu viwili anavibeba. Kwanza kuipambania ile nchi yake, lakini pili ile bendera ambayo inapepea pale kiwanjani anahakikisha kwamba ile bendera inapepea katika nguvu ile ile. Kwa hiyo wamekuwa na spirit hiyo ya kujitoa. Wanapochaguliwa timu za taifa wamekuwa na tunasema wanatambua kwamba jukumu ni kubwa, tofauti na baadhi ya nchi za Afrika ya Kati labda pengine na baadhi ya nchi zingine. Wamekuwa wachezaji wakichaguliwa kwenye timu za taifa wanaona ni hali ya kawaida, wanapambana of course, kawaida matokeo yamepatikana hajapatikana basi. Lakini kwa wenzetu timu ya taifa ni kwamba wanajituma, wanajiua kuhakikisha kwamba iwe isiwe matokeo yapatikane. Kwa hiyo hiyo spirit inaongeza ugumu wa nchi za ukanda wa Afrika ya Kaskazini, tukizungumzia nchi za Kiarabu zinapocheza na mataifa mengine. Kwa hiyo wanajitoa sana, wanajitoa sana na kufanya mchezo kwenye timu ya taifa. Kwanza achilia mbali kujiandikia rekodi, lakini pili kwamba unapoiletea kuipatia matokeo timu yako ni kwamba nchi nzima inakuwa nyuma yako, inakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo hiyo pekee yake inawapelekea wachezaji wa ukanda wa kaskazini kuwa na spirit kubwa sana ya kujitoa. Tumeona mfano kwenye mechi ya kufuzu kwenda kucheza finali za kombe la dunia, Algeria wamecheza na Cameroon pale kwao Algeria. Mara baada ya mchezo, baada ya kia mwisho, tumeona mwalimu Jamal Belmadi alivyokuwa analia ili kuonyesha kwamba amepoteza nafasi, anajuta ni kwa nini. Na alisema before, kabla ya mchezo kwamba kama nitashindwa kuivusha Algeria kwenda kombe la dunia, basi sina haki tena kuifundisha Algeria. Kwa hiyo peke yake inakupelekea kwamba wenzetu wamekuwa na moyo mkubwa sana wa kujitoa kuhusu timu za taifa.
Watu wengi baada ya kikosi kutangazwa na kuonekana hakuna jina la mzee wa kuchekecha Riyad Mahrez, wanaona kama kuna unafuu. Ni kweli unafuu huo utakuwepo au Algeria bado ina watu wengi sana ambao bado wanaweza kututikisa?
Algeria bwana bado wana watu wengi. Riyad Mahrez ni nahodha kwenye kikosi cha timu ya taifa. Ana umuhimu wake, experience yake na imesaidia sana timu ya taifa. Amekosekana. Bado kuna watu kama kina Islam Suleiman, kuna tumeona kina Aissa Mandi achilia mbali katika safu ya ulinzi, lakini pia wako akina Hussein Beneada, wako akina Ismail Bennacer, wakina Yusuf Belaili. Hao wote ni hatari sana, ni hatari kweli kweli. Uganda wameadhibiwa na hawa hawa, na ukiangalia katika mechi dhidi ya Uganda, umiliki wa mpira toka dakika ya kwanza mpaka dakika 90 asilimia 80 kwa Algeria. Uganda walikuwa na asilimia 20, 25, walikuwa hawapandi hapo. Kwa hiyo unaona kwamba hawa bado wamekuwa na tunasema na spirit kubwa sana, pamoja na kwamba anakosekana Riyad Mahrez. Kwa hiyo kwangu mimi nasema bado kuna kizazi ambacho kimekuwa na makali yale yale. Sema Riyad Mahrez tunamtaja kwa sababu tumemwona katika timu kubwa ambaye anacheza Manchester City. Kwa hiyo tunasema kwamba labda pengine umuhimu wake ni mkubwa zaidi pengine tofauti na wengine, lakini kwangu mimi bado nasema makali yatakuwa ni yale yale.
Unaiona nafasi ya timu ya taifa kubakisha alama tatu hapa nyumbani kama ambavyo inaonekana dhima inajaribu kujengwa kwamba alama tatu zipatikane kwa mustakabali wa kwenda AFCON 2023 nchini Ivory Coast?
Kwa mazingira iliyopo grupu letu tumepata alama moja ugenini, tumefanya vizuri sana dhidi ya Niger. Alama tatu hapa nyumbani ni muhimu kweli. Tukipata alama tatu, bi maana tutakuwa na alama nne, tutasimama pale juu kwenye kundi letu. Hiyo peke yake inawajenga hata wachezaji kuwa na ari ya kujitoa na kujituma. Kwa hiyo mimi nafikiri hiki ni kitu ambacho si cha kujificha. Ni wazi kwamba wachezaji wapambane tuweze kupata alama tatu na hatimaye tuweze kupambana pale juu. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kwenye kundi letu ukiachilia Niger, Uganda, Algeria na sisi bado mkanganyiko unaweza nikasema kusema kwamba nani anakwenda bado ni mgumu, kwa sababu pamoja na kwamba Algeria na uzoefu wake anapewa nafasi kubwa, lakini bado tunaweza tukawazuia hapa tukapata alama tatu.
Na cha kumalizia malizia pengine Kidedea, sasa tunafahamu timu yetu pia ina mapro wa kutosha hawa kina Mbwana, Msuva, Kevin John, Novatus Dismas. Uwepo wao naamini kuna kitu kikubwa kimeongezeka kwenye timu yetu.
Kuna kitu kimeongezeka of course. Kuwepo kwa Msuva, unaona uzoefu wake umeisaidia timu ya taifa hata katika mchezo wa kwanza.
Kuwepo kwa Samatta bila shaka si jambo la kuficha, ameisaidia sana timu ya Tanzania. Na wao vijana wengine ambao wanakuja sasa hivi, George Mpole tumeona amefunga bao dhidi ya Niger. Ni wazi kwamba hawa wamechagiza. Unajua, unapokuwa na wachezaji watano kwenye timu ya taifa, ule uzoefu unawajenga hata wale wengine ambao wanacheza soka nyumbani, wanajiamini, na kujiamini ndio kitu ambacho kinahitajika kwenye timu ya taifa. Wanapambana. Tumeona experience imekuwa ni muunganiko mzuri sana kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kwa hiyo kwangu mimi kuona wachezaji takriban wanne watano ambao wanacheza mpira wa kulipwa huko nje, hii peke yake imekuwa ni dawa kubwa sana ambayo sasa hivi tunaona ule mpira wa timu ya taifa unaelekea wala kuweza kufanya vizuri katika mashindano yajayo.
Na kwa Kiarabu ukitaka kuambia Algeria kwamba hapa ni Benjamin Mkapa na hatoki mtu, unawaambiaje?
Asahabi Gazairi, Muntakhabu Gazairi, Fadl Dar es Salaam Tanzania, Al-Asma Dar es Salaam Tanzania, بيلعب مع منتخب تنزانيا إن شاء الله. بس هنا عندنا هنا دار es Salaam، هنا تنزانيا إن شاء الله في المجموعات الكورة أفريقية. تنزانيا منتخب تنزانيا عايزين 3 نقطة في الماتش يوم 4 إن شاء الله بإذن الله. Yani hiyo nawamaanisha kwamba Algeria karibuni jiji la Dar es Salaam Tanzania katika mchezo wa kuwania kufuzu katika michuano ya AFCON, na hapa ndio nyumbani na timu ya taifa ni ya kwetu. Kwa hiyo alama tatu wataziacha pale Benjamin Mkapa.
Shukrani sana ula.
Shukrani sana.
Naam, huyu ni Iddy Salum Kidedea, ulamaa mwamba kweli kweli, mtangazaji mmoja kati ya watangazaji kinara kabisa kutokea Azam TV, ambaye yeye ukizungumza Iddy Salum Kidedea kichwani lazima usikie Kiarabu Arabu fulani hivi kinanukia nukia, ama unahisi unakumbuka yale mambo ya Kiarabu Kiarabu, basi hiyo ndiyo ladha yake, na ametufahamisha kwa uzuri kabisa kuhusiana na miamba hii ya kaskazini mwa bara la Afrika. Sisi tunapewa nguvu kubwa na K4S Security, mabingwa wa masuala ya ulinzi. Ukihitaji kuweka ulinzi binafsi kwenye nyumba yako ama vile vile kama unataka bodyguard ama kwenye kampuni yako, basi unaweza kuwaona K4S Security wanaopatikana Instagram kama K4S Security. Na kumbuka tunao pia vile vile Mapembelo Cargo. Hawa bwana ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutokea China na kuja Tanzania. Kwa hiyo ukihitaji kusafirisha mzigo wako, fanya kazi na Mapembelo Cargo, jambo lako litakwenda vizuri kabisa. Tunao Robi Sportswear, wauzaji wa viatu vya aina zote, wanapatikana Kariakoo, Dar es Salaam, jirani na Big Bone Shell. Ukifika Big Bone Shell pale Kariakoo, basi utakuwa umeiona Robi Sportswear. Kumbuka pia tunao Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi kama vile mabati, nondo, misumari, tiles maarufu marumaru kule Mbeya. Wanapatikana Dar es Salaam Buguruni Chama, jirani na wanatazamana tu na kituo cha daladala cha Buguruni Chama. Na kizuri kutoka kwao ni kwamba wanatoa nafasi kwa wateja wao kuwekeza kidogo kidogo kwenye akaunti ya kampuni, na ndani ya miezi mitatu ukikamilisha, basi wanakupatia mzigo wako, na wanachokifanya wanakupatia na ofa ama usafiri bure, iwe ni Dar es Salaam ama kwenda nje ya Dar es Salaam. Tunao pia Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Tanzania Prisons, Police Tanzania na Simba Sports Club. Vile vile tunao wadhamini wetu GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya FAO na mitambo mepesi aina ya XCMG. Mimi ni mwamuzi wa kati Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Tukutane Benjamin Mkapa Stadium kuiunga mkono timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, na kesho Algeria tunazitaka alama tatu, na tulionja utamu wa AFCON, tunaitaka tena.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, Viongozi wa michezo hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.